Unajua nikaahirisha safari ya kwenda Mbeya, mimi nikabaki hapa na kesho Christmas nikawa humu humu nafanya audit ya hizi dawa. Nieleze zimeenda.
Ni uzembe tu mheshimiwa.
Sema kwa sauti nini?
Nasema ni uzembe.
Mbona hutaki kusema kwamba zimepotelea kusikojulikana?
Zimepotea kusikojulikana.
Basi jamani, mpigieni makofi. Zimepotelea kusikojulikana. Maana sasa kama hakuna document ya kwenda, wala usipate hofu. Yaani wewe hili tu ni case study, ndio nchi nzima inakwenda hivi. Umeelewa kaka? Na wewe siku moja ukitaka kufanya vizuri ukabadilisha mambo hapa, maana kwamba tukufikiria hata uwe mfamasia wa wilaya, lakini ni janga la taifa, ndio liko sura hii. Ushanielewa? Yawezekana alitoa hakuandika. Lakini sasa sio tu alitoa hakuandika. Mfumo wa utoaji dawa kutoka chumba hiki ambacho ni sub store, sijui umeelewa? Lazima uambatane na muombaji
Ndio.
na atakayepokea, na lazima iambatane na wewe kubaki na evidence hizi nilimpa yule, muulizeni yule. Na ndio maana daktari wafamasia wengi sana watakaonisikia wanapenda sana kukaa store za dawa. Asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, wana balance balance tu vitu, lakini actually vitu havijakwenda kwenye dispensing, kwa sababu kila anayemuuliza nipe maombi ya mtu wa dirisha la ugawaji dawa aliyeomba kwako ukapitisha, nimempa naye akapokea, dokumenti hazipo. Hasa mimi najuaje zilifika kule? Zikishafika kwa yule mtu wa dirishani, mimi yule anatakiwa anipe prescription ambazo ni hizi, nijue zienda kwa mgonjwa fulani, nitoke kwenye prescription hizi niende OPD wanakojisajili, nikatafute namba hizi nizipate, alafu nijue walienda kwa madaktari gani, nikamtafute daktari aliyowaona wale aniambie kwa nini aliwapa hii dawa. Maeneo hayo ya kuanzia kwenye prescription hizi ndio maeneo ya udaktari. Maeneo haya ya store ya kuangalia kitabu hiki, dawa hii inaitwa metronidazole 15 zilikuwepo tarehe 15 mwezi wa 11, 10 zikatoka tarehe 18. Ni maeneo hata mkurugenzi anaweza akafanya, hata mkuu wa mkoa anaweza akafanya, hata DC anaweza akafanya, hata RC anaweza akafanya, hata mwenyekiti wa kamati ya kituo anaweza akafanya, hata internal audit anaweza akafanya, mkurugenzi anaweza akafanya. Sasa natangaza kwamba kwa sababu nimejiridhisha kwamba dawa zinaibwa na kwa sababu nimejiridhisha kwamba watu hawaweki kumbukumbu za dawa, si kwa sababu huko store kuna wateja wengi sana, hapana. Watu hawa wana sababu zao za kutokuweka kumbukumbu za dawa, lakini watu hawa hawazingatii mfumo wa kumbukumbu za dawa, kwamba kunakuwa na muombaji wa kwenye dirisha la dawa anayeomba dawa kutoka store na anasainishiwa kuridhiwa. Kopi ya maombi yale inabaki store, kopi anaondoka nayo mtu wa dirishani. Hivyo jeshi lote nililolitaja ninalifundisha hii kazi lije lifanye, kwa sababu katika hospitali yako maeneo unafika kwenye mpaka wa utaalamu, unaanza utaalamu kwa sababu kuna majina ya watu na siri za watu na kumbukumbu za watu, lakini yako maeneo ya utawala. Hapa niko kwenye eneo la utawala, sijaona muombaji aliyeomba dawa za Flagyl tarehe 18 mwezi wa 11, paki ya vidonge 100, paki 10, si ndio?
Pakistani.
Paki 5 zilizoenda kule, hamna aliyeomba, na huyu hana majibu alimpa nani. Lakini kitabu hiki hakijawahi kuandikiwa kumbukumbu kuhuishwa baada ya tarehe 18 mwezi wa 11. Inaonekana zilibaki 5, hazijawahi kutoka, ziko store. Mimi store nimetafuta sizioni, muombaji simuoni, aliyetoa simuoni. Sasa hapa mimi namkamata nani? Kwa hiyo katika vita ya kupambana juu ya watu ambao wanatumia dawa zetu vibaya, sisemi tu ni Kyela, huu ni mfano. Busokelo nako nimeona hivyo hivyo, Dodoma nimeona hivyo hivyo. Juzi mkoa wa Katavi kakutwa daktari ana maboksi 5, niliwarushia. Uliona?
Ndio.
Ni maeneo mengi nchini, lakini nyuma ya taratibu hizo ni mfumo wa wafamasia kufanya kazi kienyeji. Na wewe umekiri ni uzembe, si ndio? Maana nataka nikulipishe.
Na ni uzembe.
Ni uzembe. Msema ukweli mpenzi wa nani? Wa Mungu.
Sasa ili huo uzembe sasa tuukemee, kwa sababu sisi wenyewe tumeshakemeana. Mimi mwaka mzima niko TAMISEMI nakemea tu mpaka nimechoka, sauti imekwisha. Nabadilisha strategy. Strategy ni operation. Fundisha mheshimiwa mkuu wa mkoa ajue mfumo wa utawala wa dawa. Fundisha mheshimiwa RC rasi ajue. Fundisha DC ajue. Fundisha DASI ajue. Fundisha internal auditor wa mikoa na halmashauri wajue. Fundisha mkurugenzi ajue. Sijui tunaelewana eh? Maeneo yote ya kiutawala ya ulinzi wa mali za umma kwenye vituo vya afya yatakuwa ni biashara ya kila mtu. Daktari, naongea uongo kweli? Ma-DMO hawataweza. Huyu ni Dr. Mariam Ngwale, anaweza akawa anafanya kazi kwenye maeneo mengine vizuri sana, lakini kwenye eneo hili hataweza, anahitaji kuongezewa nguvu. RMO peke yake hataweza. Si tumeshashindwa kuweza? Mbona tunaibiwa ibiwa tu kila sana sisi tupo. Uchanganuzi wa prescription hizi ndio itabaki kazi yenu. Huku mtaingiza data. Kwa hiyo ukimwona mheshimiwa DC kaja hapa anasema nipe dawa fulani ilitoka lini, umpe tu kitabu hiki kwa amani. Nipe aliyeomba, umpe tu maombi yale kwa amani, kwa sababu mpaka pale kuna siri za mgonjwa au zipo? Hamna pale. Pale ni utawala. Akifika hapa internal auditor akasema nipe vya kwangu vya halali vielelezo nione dawa zilizotoka, muwape ushirikiano. Vita hii hatutaiweza. Gwajima nitaongea sana, mawaziri wataongea sana, wataalamu wote wataongea sana, lakini tumeshindwa.